Kuna tofauti ya kulazimishwa na kuruhusiwa. Wataka kumwozesha muhuni, ozesha, shauri yako. Lakini hii hadithi maana yake huyu simkatalie. Akija yule ambaye kwamba mwairidhia dini yenu, dini yake na tabia zake, muozesheni. Illa tafalu, musipomuozesha, takun fitnatun wa fasadun aridh, itakuwa ni fitna na uharibifu. Kuna tofauti ya kulazimishwa na kuruhusiwa. Wataka kumwozesha muhuni, ozesha, shauri yako. Lakini hii hadithi maana yake huyu simkatalie. Sijui mmenifahamu? Ina maana amekuja mwanamume, kila mkimwangalia dini yake haiwaridhishi. Bosi wewe waswaliwa? Mi bwana sometime naswali, sometime I was busy. Ye mwenyewe ukwambia. Umekumbuka kiswa, kuna dereva mmoja wa tours alikuwa akipeleka wazungu, aliulizwa hapa na Malindi how many kilometer? Akasema sometime 130, sometime 140. Yani zile kilomita pia mara hupungua. Sasa mtu mwenyewe amekubali kwamba saa ingine uswali, saa ingine hoyo, manake ashakwambiaje? Mimi unayo haki ya kunikataa, ndio sio? Au mtu yuwaswali mashallah khamsa salawat, lakini ukimwangalia tabia yake hairidhishi. Jamanini, kuna dini, kuna na tabia. Kuna dini, mtu aweza kuwa na tabia nzuri lakini hana dini nzuri. Uzuri wa mtu awe amekusanya vitu vingapi? Dini na tabia. Kivipi? Muhuni yuwaswali mashallah swala tano, lakini hana murua. Aweza akajivutia bangi pesa watu, aweza akajisagia huku tembea na mirungi, maneno machafu machafu bila kujali, maneno maovu maovu mbele za watu, huvaa sampuli sampuli, hajulikani. Umefahamu? Ukaona huyu tabia yake bwana, sisi haituridhishi, unayo haki ya kufanya nini? Ya kukataa. Lakini amekuja mtu kila ukimwangalia dini perfect, ukimwangalia misimamo ya kitabia perfect. Sharia ya kwambia huyu usimkatae, sharia ya kwambia huyu usiangalie tena kiegezo kingine. Wewe wafanya kazi gani? Una akaunti benki gani? Ndio masala atakao kuulizwa. Mimi mzee bwana na bangaiza bangaiza, kabangaize na mke basi, usibangaize kwangu hapa. Mashallah, alfajiri wewe ukija msikitini yuko yeye, adhuhuri ukija yuko yeye, alasiri ukija yuko yeye, magharibi na isha humkosi msikitini, lakini kazi abangaiza bangaiza, yani kazi bado hana kazi maalumu. Samani utanitesea binti yangu. Alokwambia mwenye senti hatesi nani? Ni wangapi wameolewa matajiri hawana raha? Wallahi kuna watu wameolewa na makarun. Wajua Karun? Karuni ndio multibilionia, hayatokea ulimwenguni mwenye senti kama Karun, hayatokea na sidhani kama atatokea. Ma inna mafatihahu, funguo tu zile za sehemu anazoweka pesa zilikibebwa na watu 40. Hizo ni funguo, si senti. Funguo za senti watu 40 wakizibeba. Ha? Mijitu tena Mwenyezi Mungu usbatun ulil quwwa, mijitu ile, sio kina sisi zifefe. Kama wako hapa msikitini lakini hatuna haja kuwataja. Vitu ukiangalia baba, ukimwangalia shoulder hii imetokeza huku, umwangalia akenda hizi hazishikani hizi. Ha? Hoyo six pack, sisi hata three pack hatuna. Umefahamu? Lakini hawana furaha majumbani. Senti sizo ziletao furaha. Nimeshaeleza hapa, rudia darasa uangalie kitu gani chaleta furaha kwenye ndoa. Ukikipata hicho Tandika ulale. Sasa hii hadithi idha jaakum man tardhauna ni ya kukulazimisha wewe umuozeshe. Mingine ni ruhusa, wataka. Nimekuya ujana ume hupiga mkono. Yeye pia ana na mume, uende mene naye. Muulize ule na boyfriend wangu. Wataka muozeshe, utaki? Hulaumi. Ndio sio? Wewe umuona mwanamume upiga mkono. Wewe bana kupiga mkono kama huelewi basi. Amtaka mwanao. Sharia imekwambia haijakulazimisha. Wataka, haya hutaki. Lakini amekuja mtu huna kiegezo, ukiangalia dini perfect, ukiangalia tabia perfect, sharia kwambia usikatae hapo. Viegezo vingine viweke kando, wa ila usipofanya tarajia fitna.